Poa. Mimi najua ni hasira tu za baba. Sidhani kama anaweza kuniua.
Yaani kwa babako iwe hasira au vipi, angekuwa kweli.
Ila kabla hajaniua yeye, mimi mwenyewe na mipango ya kumuua. Ili mradi tu uchifu ni ulisi mimi.
Ah, kipenzi jamani, nitafurahi. Mimi mwenyewe nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nitakuwa malkia.
Oh, mimi nataka uwe malkia. Ah, Sasa mimi mipango yangu sasa hivi sishindi kabisa huku kwenye himaya. Niko huko mapolini. Kwa hiyo nimekuja nikuchukue ili mradi tuondoke wote.
Ah, basi sawa. Ngoja nikachukue mimi vitu vyangu, wewe utanisubiria hapa hapa. Tutakuja tutaondoka wote.
Ah. Jamani, bisa siwezi kuishi mwenyewe tofauti na kukuona tunda langu. Ah, unaenda nacho? Ah, kilete.
Basi.
Uwai sasa.
Ah, sawa.
Ah. Ndugu yangu Kisinde, kuna wasiwasi ishaanza kuniingia kuhusu binti mzuri au binti mrembo. Nahisi kabisa kwamba yeye inawezekana ndo anayetafutwa na baba,
Kwa nini unafikiria hivyo?
kwa sababu toka ambapo nilipomjua nikimuuliza katokea familia ya nani hakuwahi kuniambia, na hata nikitaka nipajue kwao anasema tu utapajua, muda bado. We katika himaya hii kuzunguka kwako ushamjua yule katokea familia ya nani?
Hapana.
Hapana eh? Inawezekana anacheza na akili yetu. Inawezekana kabisa ndiyo mtu sahihi ambaye baba anayemtafuta.
Hivi tulikuwa wapi toka mwanzo kung'amua haya? Inawezekana tufunga akili.
Alafu kinachonishangaza zaidi, kwa nini anapokutana na mimi ananiambia nisiwe na kungu? Kwa sababu hili ni kungu tu. Sasa ni kama mtu mwema anaweza akasema nani alikataa kungu. Ina maana inaonekana kabisa ili kungu kwake analiona ni baya. Sasa nimepata wazo. Leo nahitaji ninapokutana naye nivae kungu. Alafu nione atazulika wapi au kitu gani kinachofanya aliogope kungu au kinachomuogopesha.
Sawa. Tunapokutana naye leo alivae. Alafu tuone nini kitakachotokea.
Nisilivue leo. Napoenda kukutana naye nikutane na kungu. Sasa ila mtoto mzuri sana, hawezi kuwa mbaya ujue. Kuna muda unaweza kuwa unamwaza usihukumu, anasema kitabu kwa kutumia picha ya nje.
Lakini ndio hivyo hivyo. Waswahili wanasema penye utamu ndio penye maumivu. Kwa makini.
Ah, kwenye utamu pana maumivu wapi? Maumivu wapi? Kwenye utamu kuna utamu tu. Kama kawaida. Yaani hapa pangekuwa panasema kwa kweli pangesema maana da
Umetulia. Panafaa.
Hey! Nimesahau kungu.
Una lolote unampenda binti umeamua kuliacha kusudi nyumbani.
Ah, kweli. Kweli nimesahau kweli, yani sio kama nani.
Wewe. Yeah.
Yaani nakwambiaje? Wewe.
Mula.
Ganda. Naitwa Bembe mwana wa Bembea. Ni mtoto wa mfalme ambaye baba yako alimteketeza. Sasa leo naanza na wewe. Ganduka. Nenda kamwambie chifu mwanae tayari. Bado yeye.
Mama Maganda.
Eneo hili kwa sasa limekuwa chafu sana. Hivyo basi inabidi niwaite wanaimaya waje walifanyie usafi.
Hata mi naona limekuwa chafu sana kwa kweli.
Chief. Chief. Chief.
Nini?
Himaya iko hatarini.
Unamaanisha nini?
Bembe mwana Bembea amemuua Kobelo.
Ah! Au hizi ni njama zako baada ya kumtorosha?
Hapana chifu. Ni Bembe mwana Bembea na ameniagiza. Ameanza na mwanao, unafuata wewe.
Amemuulia wapi?
Njia bondeni ya kuelekea kwenye matambiko.
Twende unipeleke.
Hapana chifu. Kwa nilichokiona huko siwezi kwenda.
Twende unipeleke.
Chifu, niko lazima unikate kichwa, lakini sio kurudi huko.
Ah! Bembe! Bembe! Azuma.
Chifu.
Mlinde Malkia. Gwele. Twendeni. Ah! Ah! Mwanangu kipenzi. Uuaji huu unaonekana ni wa yule yule muuaji. Hivyo basi tumtafute mara moja. Sawa sawa chifu. Twendeni. Tulieni.
Naitwa Bembe mwana wa Bembea. Ni mwana wa chifu uliyemtoa katika himaya hii. Nimekuja tumalizane.
Mm.
Ganda! Ganda!
Azuma.
Chief.
Ngwele.
Naam chief.
Kamateni yule.
Danda.
Himaya hii ameishindwa babako. Utaiweza wewe kijana mdogo? Mleteni kwenye kizimba, niende nikamuue mbele ya wanaimaya. Twende.